Naam, mtazamaji karibu, na nikuombe tu niazime dakika zako 30 kwenye kipindi hiki cha Darasani ambacho tutakutana mimi pamoja na wewe mtazamaji. Mimi naitwa Geoff Mulenga, lakini pia tutakuwa na mwalimu hapa darasani kama ilivyo ada na kipindi hiki cha Darasani kila siku ambavyo inakuwa, mwalimu yeye anapata nafasi, anaketi, alafu mwanafunzi anasimama kuuliza maswali kwa mwalimu ili maswali yajibiwe. Na maswali haya yametoka kwako wewe mtazamaji, na Mungu akubariki sana wewe ambaye au umekuwa mara kwa mara ukiuliza maswali na ukitamani kupata majibu yake. Leo tuna maswali mengi sana, lakini pia utaratibu wetu bado unabakia kule kule kwenye kipindi cha Darasani. Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia 075875 39 39. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maneno kwa maana ya kwamba SMS ya kawaida, lakini pia nambari hizi ziko WhatsApp, unaweza ukatuma swali lako kwa WhatsApp. Tuko na mwalimu kama kawaida, Mwalimu Samuel, karibu sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe mwenyewe tena.
Jina langu naitwa Mwalimu Samuel Charles Ndeti, ni miongoni mwa walimu wa vyuo vya Biblia katika makanisa ya FPCT Tanzania.
Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Tuna kamuda kidogo hatujakutana mimi na wewe.
Kabisa kabisa.
Habari ya siku nyingi kidogo.
Nzuri.
Mungu ni mwema.
Tulienda kutafuta kondoo.
Sawa, na naamini ya kwamba kipindi kile cha tuwatafute kitarudi tena.
Tufanye hivyo.
Sawa. Mwalimu, tumerejea tena darasani ikiwa ni wiki nyingine. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi na mtazamaji, kama unaungana na sisi, kipindi hiki cha Darasani kinakuwepo kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku, dakika 30 nzuri kabisa za sisi pamoja na wewe, kile ambacho umetutumia. Na mimi nimeshika simu hapa kusoma yale maswali ambayo yametumwa. Tuna maswali machache kwa ajili ya kipindi cha leo, alafu tutakuwa na maswali mengine ambayo ukiyatuma mtazamaji yatakuwa ni ya kipindi kijacho. Na tupate break fupi, tukirejea hapa nitakuwa na swali la kwanza. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kuyafuatilia matangazo haya kutoka hapa Habari Maalum TV kutoka Kurasini jijini Dar es Salaam. Unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube, tunapatikana kama Habari Maalum TV. Sasa swali la kwanza mwalimu ambalo limeulizwa hapa, mtazamaji anauliza, huyu anaitwa Elisha kutoka Songwe. Elisha kutoka Songwe yeye anasema, je, kubeti ni dhambi au michezo ya kubahatisha? Anataka kujua kwamba ukibeti ni dhambi au michezo ile ya kubahatisha. Siku hizi kwenye matangazo, kwenye vituo vya television pamoja na redio ama kwenye social media kumekuwa sana na matangazo mengi sana ya kuhamasisha kubashiri michezo ya mipira wa miguu na vitu vingine. Lakini pia kuna ile unatuma fedha ili upate fedha, unaweka kiwango kidogo alafu mchakato unafanyika, unapata fedha. Sasa kuna mtazamaji huyu kutoka pale Songwe anaitwa ndugu yangu Elisha, huyu ameuliza swali na mimi nimelifurahia sana hili swali.
Sawa sawa.
Ukweli wa hili jambo mwalimu.
Kwanza nimpongeze ndugu yangu Elisha kutoka Songwe kwa swali zuri ambacho naweza kusema jamii nzima ijue kuhusiana na betting au kubahatisha. Maana nafikiri kubeti ni lugha ya kigeni, lakini kubahatisha nafikiri ndo Kiswahili fasaha tunachotumia sisi. Huku kubeti ni kamari iliyostaarabika. Ni kamari iliyostaarabika kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa na aina tofauti tofauti za kamari ambazo hazikuwa rasmi. Kwa hiyo watu wakatafuta ni namna gani ambavyo zinaweza zikahalalishwa. Sasa imeonekana watu wao wanabahatisha, lakini bado ni kamari ile ile. Ni kamari. Wewe fikiria una beti kwa shilingi 1000, lakini unakuja unapiga labda milioni 1 na kuendelea. Hiyo ni kamari. Umeona? Sasa yeye swali lake anasema, je, ni dhambi? Mimi ambacho naweza nikasema, naomba nisome neno la Mungu.
Aha.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema hivi, narudia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura hii ya 4 mstari wa 11 na wa 12, anasema tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Hapa nitoe ushauri tu, kwa sababu hii yote inatokana na watu kuto kufanya kazi. Wanataka kupata kipato kwa njia rahisi sana. Kama kanisa la Mungu tangu mwanzo, hawa ni mitume, huyu ni Paulo. Aliwashauri vijana wajitahidi kwanza kutulia, alafu wawe na shughuli zao rasmi halali, wajitahidi kufanya kazi. Anasema ule mstari wa 12, ili muenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Huu ni uhitaji walionao watu, hawana kipato, kwa hiyo wanaona namna gani ya kuweza kupata fedha, mtu ana beti. Kwa hiyo siwezi kujibu direct kuwa ni dhambi, lakini sio jambo zuri kwa Wakristo.
Okay. Okay. Ako kubeti michezo ile ya kubahatisha, zote hizo ni kamari.
Ni kamari iliyostaarabika, mimi naita imestaarabika.
Na kamari hiyo imestaarabika, sio ile ya kwenda kuna ile inachezwa mtaani ile ambayo hata serikali wanaipiga marufuku ile. Lakini hii iliyostaarabika, japo hivi karibuni nilisikia kwamba wanataka kidogo matangazo yapungue kwa sababu yanahamasisha sana watu kutokufanya kazi na kutegemea sana hicho kitu.
Yaani mimi ningepewa nafasi ya kushauri wizara husika, kwa kweli kama sio kupunguza basi kumaliza kabisa.
Okay.
Tutakuwa na vijana ama na kizazi kibovu. Saizi ukienda mtaani utakuta wamekaa tu, anatafuta 1000. Anajua atatoboa, anajua leo nani na nani wanacheza, siku na jambo gani. Hatuwezi kuwa na taifa linalotegemea kubeti.
Okay.
Tunakwenda kubaya kabisa.
Okay. Sawa. Ndugu yangu ambaye umeuliza hili swali kutoka kule maeneo ya Songwe, Elisha, naamini ya kwamba utakuwa umepata majibu hapa kuhusiana, ulikuwa unatamani kujua kuhusiana na kubeti na michezo ile ya kubahatisha kama ni dhambi au sio dhambi. Umesomewa mstari kutoka kwenye kitabu kile cha Wathesalonike. Mwalimu, tunaenda kwenye swali la pili hapa ambalo mtazamaji ameuliza, je, ni sahihi kupewa risiti ukitoa sadaka ya fungu la 10 kanisani?
Sawa.
Tunarudi, nafikiri watu wameendelea tena kuuliza maswali ya sadaka. Nafikiri miongoni mwa maswali mengi ambayo tumeyapata kwenye kipindi hiki cha darasani ni miongoni mwa maswali yanayohusiana sana na sadaka. Sasa kuna makanisa yana utaratibu wa kutoa risiti kila mwisho wa mwezi, pale ambapo mtu anatoa sadaka yake ya fungu la 10 kuweka kumbukumbu kwamba kila mwezi anatoa. Sasa huyu mtazamaji lakini hajatuandikia jina yeye ni kutoka wapi, lakini swali lake alilituma hapa kupitia nambari zetu za 0758 75 39 39 akiuliza kama ni sahihi kupewa risiti unapotoa sadaka kanisani.
Asante sana. Kwanza mtazamaji wangu upate kujua kwamba kuna vitu vingi vinafanyika sasa hivi ambavyo kwenye Biblia hakuna, na si kwa sababu sio dhambi au ni dhambi ndio maana vipo. Kuna vitu vinaboresha huduma. Kwa sababu Biblia inasema kama kila kitu kingeandikwa basi hata huu ulimwengu usingetosha kutunza kumbukumbu ama kutunza vitabu.
Okay.
Nizungumzie sasa ama niende moja kwa moja kwenye swali kwamba je, kupewa risiti pindi mtu anapokuwa ametoa sadaka ya fungu la 10 ni haki? Huu ni utaratibu wa baadhi ya makanisa kwamba mtu anapokuwa amepeleka fungu la 10 apewe risiti. Na ni mtoe wasiwasi ama nielimishe kidogo kuhusiana na fungu la 10. Fungu la 10 ndio sadaka mojawapo ya sadaka za wazi.
Okay.
Yaani sio sadaka ya siri ya kusema mtu asijue umefanya nini. Tuliwahi kujibu swali hapa kwamba anaposema mkono wako usijue ana maana gani?
Mkono usijue, yes, nakumbuka. Mwalimu, hapo unaposema ni sadaka ya wazi unamaanisha nini kwanza?
Sasa yeah, ni sadaka ambayo haupaswi kutoa kwa siri watu wasijue.
Okay.
Ehe, ni sadaka ambayo kabisa wajue, kwa sababu inatokana, yani ina hesabu husika.
Watu wanatakiwa wajue.
Unapangiwa, umepangiwa kutoa kulingana na pato lako.
Okay.
Sasa huwezi kuficha. Kwa mfano Wewe ni mwalimu, wewe ni mkulima, ni mfugaji na nini.
Mm.
Tunapoona umetuletea ng'ombe watatu, tunajua kwako kuna ng'ombe 27 zimebaki.
Mm. Okay.
Ndiyo, sio siri, sio siri.
Sawa. Sio siri.
Kwa tunapoona huyu mtu anatuletea milioni 1, tunajua kabisa pato lake
Kwa wahasibu kanisani wakikuona wanasema, ah, huyu bwana ana milioni 3 mshahara huyu.
kabisa. Kabisa kabisa. Umeona? Kwa hiyo sio sadaka ya siri.
Okay.
Lakini kwa nini watu wanatoa risiti?
Mm.
Hii ni kutunza kumbukumbu, kwa sababu kuna watu hawatoi kila mwisho wa mwezi tu.
Okay.
Kuna watu wengine ni wafanyabiashara ambao mzunguko wao ni wa wiki moja tu.
Mm.
Anakuwa amepata cha juu, kwa hiyo anataka kutoa fungu lake la 10. Anapewa risiti.
Mm.
Moja ya sababu ni kuwarahisishia watendaji kwamba nani alileta kiasi gani.
Mm.
Lakini pia zinapokuwa, kwa sababu sasa hivi tunakaguliwa makanisani, tuna watu wanakagua mahesabu.
Mm. Mm. Mhm.
Kama tunapokosa kutoa risiti, hatuwezi kujua hili fungu la 10 tumeingiza kiasi gani.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu sasa hivi hata kwenye sadaka pia tunatunza kumbukumbu kwamba sadaka ya hiari tumeingiza shilingi ngapi.
Mm.
Na makanisa pia yanatofautiana. Kuna watu wana sadaka nyingi.
Mm.
Yaani unakuta sadaka hii na jina hili, sadaka hii na jina hili, hivyo. Lakini jambo lingine kwenye risiti ya fungu la 10 inampa imani aliyetoa kwamba hii ndivyo ilivyofika.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu makanisani tuna watu na mapato tofauti.
Mm.
Na mtu anapoleta pesa iko kwenye bahasha, huwezi kujua mna shilingi ngapi.
Mm.
Kama isipoandikiwa risiti, mtu anaweza kaleta milioni 2 lakini kaende kafika kule 700,000.
Okay.
Yeah. Lakini sasa kama akirudishiwa risiti ambayo imeandikwa milioni 1, labda alitoa milioni 1 au 2, akarudishiwa milioni 2, mkaguzi anapokuja kukagua atabaini mbona pesa ambayo ilipokelewa ofisini hailingani na kiasi kilichoandikwa.
Okay.
Kwa hiyo inasaidia kwenye maeneo hayo, kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo pesa nyingi inaingilia kwenye mafungu ya 10.
Okay. Okay.
Sadaka mtu anaweza akatoa buku, lakini fungu la 10 watu wanatoa kwa uaminifu, wale ambao wameelewa.
Sasa kuna baadhi ya makanisa sina uhakika sana, lakini nasikia watu wanazungumza kwamba kuna makanisa mengine fungu la kumi wao watu hawapewi bahasha, wanatoa tu kwa sababu wanaamini ya kwamba sadaka ni kitu ambacho ni siri ya mtu na Mungu.
Siri ya mtu na Mungu.
Yaani Mungu ndio anatakiwa ajue kwamba mimi natoa nini, sio mwanadamu ajue. Na wewe umesema hapa sadaka ya fungu la kumi ni ya wazi. Hawa watu tunawasaidiaje?
Mimi sina ugomvi na hawa watu, kwa sababu watu wanaenda wana improve kila siku.
Mm. Mm.
Hata sisi tulikotoka hatukuwa hivi. Hawa kadri watakavyoendelea kujifunza watakuja wajue umuhimu wa kutoa risiti. Ila ni mambo ambayo tunaenda taratibu.
Okay.
Na jambo lingine ni utaratibu wa makanisa.
Okay.
Mchungaji wa mahali pale analielewaje, au lile dhehebu kwa ujumla taratibu zao zikoje?
Okay.
Yeah.
Sawa, mwalimu, tukiwa tumesalia hapo hapo tu, ili ni swali la kwangu sasa mimi. Nataka kujua kama ni sahihi au sio sahihi. Siku moja nilipata kesi fulani hivi mahali fulani kwenye taasisi moja. Mchungaji mmoja alienda akawaambia, akamfuata mkurugenzi wa taasisi akamwambia, bwana, hapa kuna washirika wangu hapa na wengi wanakuwa sio waaminifu wa fungu la kumi. Sasa kwa sababu ni washirika na hiki ni kituo cha kanisa, tuwakate mshahara huku moja kwa moja, huku fungu liingie kule moja kwa moja. Hili swala linaweza kuwa sahihi.
Asante sana.
Mm.
Swala hili sio sahihi.
Okay.
Sadaka ni agizo la Mungu.
Mm. Mm.
Mtu anapotoa matoleo yake huwa ametimiza agizo la Mungu.
Mm. Okay.
Ukimkata mtu mshahara wake
Mm.
kwenye sadaka, yani ili kutimiza agizo la Mungu, huyu mtu umemlazimisha.
Mm. Mm.
Ni sawa na mzinzi.
Mm.
Ukasema ili asizini huyu mtu namfungia ndani.
Mm.
Yani pale umemforce. Mtu anatakiwa kufanya mambo ya kiroho ama ya kimungu kwa hiari yake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo watu ambao hawatoi fungu la 10 waendelee kufundishwa, wajue, watoe wenyewe.
Mm-hmm.
Mungu anataka watu watoe kwa hiari.
Sawa, hapo hapo mwalimu Abigaili kutoka Tabora, nafikiri inawezekana alikuwa ameuliza hili swali la kwanza.
Okay?
Anauliza hivi, kwa nini baadhi ya makanisa usipotoa fungu la kumi Unatengwa kanisani. Je, ni sahihi? Sasa nahisi inawezekana haya maswali yote mawili yametumwa na yeye, kwa sababu hili swali, ama inawezekana pia ni mtu mwingine, lakini huyu Abigaili kutoka Tabora, yeye anasema kwa nini baadhi ya makanisa usipotoa fungu la kumi unatengwa kanisani? Na hii mimi nimeshawahi kuisikia pia, usipokuwa unatoa fungu la kumi na usipokuwa unashiriki zile ibada, wengine wanaita seli, wengine wanaita zone, ukipata tatizo au ukiwa na jambo la furaha, lakini mara nyingi tunaangaliaga sana misiba, yani kanisa linachelewa kidogo kukuhudumia, kwa maana wakihesabu kwamba wewe sio mshirika mwaminifu. Sasa tuanze kwanza hapa kwenye swala la usipotoa fungu la kumi, kwa nini utengwe?
Utengwe.
Na mimi nimeshawahi kusikia baadhi ya makanisa makubwa kabisa wakiwa wanazungumzia haya mambo kwamba kama mshirika hatoi fungu la kumi asiandikwe kwenye orodha ya vitabu vya washirika, kwa maana ya kwamba kuna utaratibu wa kanisa, mshirika anapewa na namba yake ambayo hiyo namba wakati mwingine wanaitumia kama namba ya fungu la kumi. Sasa yule mshirika ambaye anakuja kanisani hatoi, anakuwa hayupo kwenye idadi ya washirika. Kwa maana sasa tunarudi pale pale, akipata tatizo hawezi kuhudumiwa, maana yeye sio mshirika. Hili limekaaje?
Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Kuna vitu vingine naweza nikajibu vikakinzana na wenye madaraka makanisani.
Okay.
Nachotaka watu wajue ni hivi, mtu asipotimiza jambo la Mungu, hana wewe kiongozi wake wa dini, ule sio ugomvi kati ya wewe na yeye. Sawa? Huo ugomvi ni wa yeye na Mungu. Sasa wewe uko pale kama kiongozi wake, mfundisha aelewe.
Okay.
Sawa? Kwa sababu wewe fikiria ni mangapi hatuyaoni na watu wapo, wanaweza kawepo kwenye kwaya, kawepo kwenye huduma fulani. Ni rahisi kujua fungu la kumi kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana. Ni fungu, yani ndio maana nimesema ni sadaka ya wazi, ni rahisi kubaini. Lakini kuna siri nyingi ambazo Wakristo ama washirika wanazo makanisani zilizo mbaya, viongozi wao hawajui.
Okay.
Mimi ambacho nisisitize katika swala hili, watu wawafundishe watu. Sasa naomba nijibu sasa moja kwa moja. Nilikuwa natoa ushauri viongozi wa dini wasikimbilie sana kuwatenga ama kuchukua hatua za kuwaajibisha watu, isipokuwa wakae kwenye kufundisha, wawafundisha watu waelewe.
Sawa. Okay.
Naomba nisome Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura hii ya 14 mstari wa 22.
Kumbukumbu la Torati
Sura ya 14 alafu tutaanzia ule mstari wa 22.
14:22.
14 22. Kulijibia swala hilo, anasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Kwa maana hii ni kwamba Mungu ameagiza ama ameamrisha watu walipe zaka. Kwa hiyo kila Mkristo kulipa zaka ni amri. Kwa hiyo kama atatokea mchungaji ambaye amebaini mshirika hatoi fungu la kumi akamtenga, sawa, kwa namna moja ama nyingine atakuwa amemwajibisha, kwa sababu huyu bwana hajatimiza agizo la Mungu. Ni sawa na mtu tu ukimkamata na anazini au anafanya dhambi nyingine yoyote.
La Mungu.
Kama umebaini kabisa imedhihirika, tunashauriwa kuwaajibisha. Lakini mimi sasa kama mwalimu nimesema watu hawa wafundishwe. Kutotoa fungu la kumi kuna madhara sana, kiasi kwamba watu wangejua wasingesukumwa muona kutoa, wangetoa kwa hiari.
Okay.
Alafu pia kutoa fungu la kumi kuna baraka, kuna faida nyingi. Kwa hiyo watu kama wangefundishwa wasingesukumwa kufanya jambo hili, wangelifanya kwa hiari.
Okay.
Ninachochelea ni nini? Tukimlazimisha huyu mtu kutoa, akatoa kwa sababu anatuogopa sisi, hawezi kupata baraka. Tuwafundishe Waelewe ili Mungu awabariki.
Okay.
Kwa sababu vinginevyo tutakuwa tumenyang'anya sadaka zao na kumpa Mungu, wakati Mungu hana haja na hicho kitu.
Okay.
Asante.
Kwa issue ni kuwafundisha, sio kuwachukulia hatua. Maana mimi sitaki kuyataja makanisa, na baadhi ya makanisa ambayo nayafahamu kabisa, mtu asipokuwa anatoa fungu la 10 huwa anaitwa, anaelekezwa, lakini baadaye anaelekezwa kwa maana kwamba sasa bwana, ukipata tatizo kanisa halitahusika kwa sababu wewe sio mshirika. Sasa naamini ya kwamba washirika wamesikia na wachungaji pia ama viongozi hawa wamesikia kwamba ni bora kumfundisha mtu kuliko kumpa adhabu.
Yeah.
Kwa sababu ugomvi sio kati ya mchungaji na mshirika, ni kati ya mshirika mtoaji na Mungu.
Na Mungu.
Sawa. Mtazamaji, hii ni Habari Maalum TV na kipindi ni cha Darasani. Kama ndio unajiunga nami hivi sasa, hujachelewa sana, bado tunaendelea kujibu maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa hapa. Kipindi hiki kinakuwa hewani kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku. Tunakuwa hapa tunapokea maswali ambayo unayatuma. Una swali lolote ambalo unatamani kulifahamu, swali la kidini, unaweza kuuliza kupitia 0758 75 39 39. Ukauliza swali lako kwa ujumbe mfupi wa maneno ama ukatuma kwa WhatsApp. Baadaye nitakupa namba pia ya mwalimu atahitaji hapa. Kuna watu wengine wanatamani kuwa wanauliza kila wakati, sio wakati wa kipindi tu, lakini pia ukimtumia mwalimu swali lako litatufikia pia hapa, litaulizwa. Tunapata break fupi, tukirejea hapa tuna swali mwalimu ambalo limeulizwa kuhusiana na masuala ya uchungaji na unabii, kama nitakuwa sijakosea. Anasema naomba kujua tofauti ya mtume na nabii. Alafu hili swali lina upande wake wa pili. Ni lazima mtu awe mtume na nabii, kwa sababu siku hizi tunasikia watu wanasema mimi ni mtume na nabii fulani. Sasa kuna mtazamaji hapa ameuliza swali. Tunapata break fupi, tukirejea hapa moja kwa moja tutaanza kujibu swali hili hapa. Yes, tumerejea tena mwalimu, tuna swali hapa. Mtazamaji anauliza, naomba tofauti ya mtume na nabii. Pili, ni lazima mtu awe mtume na nabii?
Okay.
Yes.
Asante. Ngoja nitaje
Hili ni la kimaandiko kidogo.
kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Waefeso 4 mstari wa 11. Imeandikwa hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii. Sasa kuna nafasi zingine zinaendelea hapo.
Hakutoa mitume na manabii.
Imeandikwa hivi, naye alitoa, kwa maana nyingine aliweka. Aliweka wengine kuwa mitume na wengine manabii.
Okay.
Huyo nani? Kristo ama Mungu mwenyewe. Aliyeweka mitume ndiye huyo huyo aliweka na manabii.
Na manabii.
Kwa hiyo hawa watu ni watu wawili tofauti wenye kazi mbili tofauti.
Watu wawili tofauti. Tofauti.
Sasa nini kinawatofautisha? Kinachowatofautisha hawa watu ni kazi zao.
Okay.
Hawa manabii ni kazi ama ni huduma ambayo imeanza tangu Agano la Kale, ndio ilikuwa wazi sana.
Okay.
Zamani kulikuwa na nabii, kulikuwa na mfalme, kulikuwa na kuhani. Sasa watu waliotumika mbele za Mungu alikuwa ni kuhani, lakini alikuwepo na nabii tangu Agano la Kale. Yaani Agano la Kale hawa watu ndo walitrendi sana. Huyu mtume tumekuja kumuona sana baada ya Yesu kuja, yani kipindi cha Agano Jipya.
Okay.
Lakini ukifuatilia sana kiundani, mtume ni nani?
Mtume ni mtu yeyote ambaye ametumwa na Mungu kwenda kufanya jambo fulani.
Okay.
Na nabii ni mtu pia ambaye ametumwa na Mungu kupeleka ujumbe fulani. Hawa manabii waliitwa waonaji. Ilikuwa mtu akitenda dhambi, Mungu anamtuma mtu fulani. Anamtuma nabii, anasema nenda kamwambie mtu fulani au taifa fulani au watu fulani kwamba waache ama wafanye hivi na hivi.
Okay.
Hawa ni manabii. Sasa mtume kwa sasa hivi, sasa kwenye agano hili jipya, mara nyingi ni watu ambao wanatumwa kwenda kuanzisha huduma, kwa mfano kufungua kanisa.
Okay.
Wale watu wanatumwa mahali ambapo aidha ni pagumu sana, wako kama wamishonari hivi.
Okay.
Tunaweza tukasema missionary, yani mtume ni missionary yule.
Okay.
Anaenda mahali ambako hakuna kanisa la Mungu, anaenda kuanzisha. Hao tunaita manabii, abi ni mitume.
Mitume.
Sasa nabii ni kwa sasa hivi ni mtu ambaye anatumiwa na Mungu kuona vitu vilivyofichama.
Okay.
Yani kazi yake haijabadilika, iko vile vile kama walivyokuwa wakifanya tangu agano la kale. Kwa kinachowatofautisha hawa watu ni kazi zao.
Okay.
Huyu anatumwa na Mungu, anatumwa, lakini huyu anaenda kuanzisha kazi, huyu ni mtu wa kupeleka jumbe za kuonya. Huyu nabii anapeleka kuonya, huyu anapeleka habari njema kama Injili. Hawa ndo mitume, yani ndo tofauti ya mtume na nabii
Okay. Kwa hiyo lakini pia basi mtu anaweza akawa mtume na akawa nabii.
kabisa.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ni huduma.
Sio kazi, ni huduma.
Sasa sio kazi, ni huduma.
Ila uchungaji
Kama kuna swali kama kuna swali hapo.
nafikiri tutakuja kuliona huko mbele kama swali lipo.
Yes, kuna swali, kuna mtu ameuliza kati ya nabii na mchungaji nani mkubwa? Nilikuwa nimepanga kuyajibu vizuri huko mbele.
Ni swali linalosema kati ya mchungaji na nabii pi ni kiongozi wa mwenzake.
Okay.
Sasa ngoja tumalize kwanza hapa kwenye unabii.
Sawa sawa.
Unajua, najua watu wengi wanauliza haya maswali kwa sababu ni vitu vinavyoendelea kwenye maisha yao. Sasa hivi kuna swali moja nililiona, nafikiri tutakuja kwenye vipindi vinavyofuata huko. Mtu ameuliza kwamba je, ni sahihi wachungaji kuweka picha zao kwenye matangazo ya makanisa? Tutakuja kulijibu huko mbeleni, lakini haya yanafuatana kwa sababu sasa hivi tuna watu ambao tuna wimbi la mitume na manabii, manabii wakubwa na vyeo vingi, lakini sana unajikuta mtu anajitambulisha kama mtume na nabii.
Kuna wimbi na manabii.
Sasa hivi hatusikii watu wakisema mimi ni mchungaji fulani. Yaani ukiwa mchungaji kama unakosa kidogo kupata watu. Sasa ili upate watu lazima utishie kidogo, mtume na nabii. Na manabii wa siku hizi inawezekana wakawa ni tofauti kidogo na manabii wale wa kwenye Biblia. Jana nilikuwa natazama clip moja kwenye mitandao ya kijamii, nabii mmoja anazungumza na familia moja, mke na mume, anamwambia yule mwanamke kwamba wewe umerogwa na mama yako mzazi na inabidi mama yako mzazi auawe. Sasa palikuwa kama pana kashikashi, lakini wale watu wote wawili walikuwa wanakubaliana na hicho kitu. Sasa mimi sijui kama ndio kazi hiyo ya utume na unabii, labda inawezekana hivi vyeo viwili vimekuja na majukumu tofauti, lakini nataka turudi hapa kabla hatujatazama hili swala la nani ni kiongozi wa mwenzake, tuangalie kwa nini sasa hivi kumekuwa na wimbi hilo, mwalimu, kwa uelewa tu kwamba hizi title mtume na nabii, kwa nini zimekuwa hizo title sana, mtume na nabii, mtume na nabii?
Asante sana. Kwanza ninasikitika kusema wimbi hili halijaja kwa nia njema. Zamani kipindi kanisa linaanza, ilikuwa ni ngumu mtu kujiita mtume kwa sababu kulikuwa na hatari ya kupoteza uhai. Kwa sababu ilikuwa kweli mtu akisema ni nabii, by that time alikuwa kweli ametumwa na Mungu.
Okay.
Lakini sasa hivi tasnia hii ya Injili imevamiwa na watu wenye nia mbaya, watu ambao tasnia hii ya Injili kwao ni fursa ya kujipatia kipato.
Okay.
Umeona? Na kama kuna vitu Yesu alitahadharisha juu ya nyakati za mwisho, Ni hawa mitume na nabii, yaani waita manabii wa uongo.
Okay. Okay.
Muona? Kwa sababu kwanza lazima tujue hawa manabii, hawa mitume, lengo lao, ujumbe wao mkuu ni nini?
Mm. Okay.
Lazima tujue. Mtu anapojiita mtume, anajiita nabii, tujue ujumbe wake mkubwa, anahubiri kuhusu nini?
Okay.
Maana Yesu yeye alitoa mwongozo, anasema katika kuenenda kwenu hubirini hivi, ufalme wa Mungu umekaribia.
Yes.
Sasa kama watu hawahubiri hivyo, wanahubiri uponyaji wa mwili, wanahubiri mafanikio, hakuna ishu ya uzima wa milele. Mi nafikiri asomaye na afahamu kwamba huyo mtu ni kipimo tosha cha kujua huyu sio nabii wa kweli, kwa sababu tuko kwenye zama za Agano Jipya. Agano Jipya limekuja kushughulika na maisha ya umilele, sio maisha mafupi ya hapa duniani. Ndio maana wanasema mstari mkuu katika Agano Jipya ni Yohana 3 mstari wa 16, kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
16
Sawa? Sasa kinachozungumzwa, pointi kubwa pale ni uzima wa milele.
wa milele,
Sasa hawa manabii wetu, hawa mitume wetu, hata kama ni mchungaji, tutampima kwa kile anachokisema kama kinaendana na hili agizo kuu la Yesu.
ambalo ni kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye. Sasa hawa manabii wa siku hizi wanatabiri pia michezo ya Simba na Yanga. Simba anaenda kucheza mechi za kimataifa huko kanisani Jumapili. Ni watu wamekuja kanisani kufuata utabiri wa matokeo ya mpira wa miguu au wamekuja kumtafuta Mungu, mwalimu? Au kwa sababu ana hiyo karama sijui ya unabii anaweza kutumia nafasi hiyo kusema chochote kile ambacho yeye anahisi anaweza kukisema.
Hiki ni chombo cha habari na najaribu kulinda maneno yasiwe makali sana, lakini mimi kama mtu anajihusisha na vitu kama hivyo, moyoni mwangu nakuwa nimeshamkataa.
Mm. Mm.
Hayo sio mambo yaliyomleta Yesu.
Mm.
Hayo hayako kwenye package ya kiutumishi juu ya roho za watu.
Mm.
Umeona? Hiyo ndio sawa na tulipokuwa tunajibia swala la kamari. Huko ni kubeti.
Mm.
Kwa sababu pia mimi nimeona kuna baadhi ya wachungaji, kama sio mchungaji, amekuwa akizungumza sana habari za matokeo na anatabiri kabisa fulani atashinda, fulani atashindwa.
Mm. Mm.
Umeona? Na inakuwa ndivyo sivyo. Umeona? Sasa unashindwa kuelewa. Kulingana na ulimwengu ulivyo, Mungu hawezi kuanza kushughulika na sports akaacha kushughulika na roho za watu. Kwa hiyo hawa kama ni mitume, manabii wananisikia, wajitathmini na hii kazi wanaoifanya.
Okay. Sawa, siku nyingine tutakuja kuzungumza hapa kuhusiana na hiyo masuala ya mitume na manabii, kama maswali itakuwa yameendelea kuulizwa sana. Lakini na mimi pia nina maswali yangu, lakini leo ngoja tuwape nafasi watazamaji kwenye kile ambacho wamekiuliza. Mwalimu, tuna swali hapa, nafikiri kwa sababu ya muda wetu pia litakuwa swali la mwisho sasa ambalo aliuliza hapa huyu mtazamaji, na hii si huyu, inawezekana ndiye ameuliza ya maswali yote mawili. Anasema, kati ya mchungaji na nabii yupi ni kiongozi wa mwenzake?
Okay.
Mhm.
Kati ya mchungaji na nabii, anasema yupi ni kiongozi wa mwenzie?
Yes.
Hawa wote ni watumishi wa Mungu. Sasa nisome vizuri hapo hapo.
Mm.
Nisome kwenye kitabu hicho cha Waefeso 4, nianzie ule mstari wa 11. Niliacha vipande pale ili kusudi tuweze kuja kusoma na kuelewa vizuri.
Mm.
Waefeso 4 nitaanzia ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Hapa kuna huduma tano. Na haimaanishi kwa sababu ameanza na mitume labda tukafikiri kwamba mtume ni mkubwa,
Ah. Hapo ndio swali linaanzia hapo.
au huyu mwalimu kwa sababu yuko mwisho ndio mtu mdogo kuliko.
Dogo kabisa. Na walimu kanisani waga wanakuaga.
Ndo kina sisi hawa. Na mimi sisemi hili kwa ajili ya kutetea nafasi yangu, hapana.
Mm, mm, mm.
Hawa watu wanaoshughulika na ufafanuzi wa huduma hizi huwa wanatumia kiganja hiki. Labda mtu mwenye mkono, hata kama mtu angekuuliza usiku akikuamsha, anaweza akakwambia katika vidole vyako vitano kipi ni bora kuliko chenzie. Sidhani kama mtu anaweza kuwa na majibu. Vyote ni bora, na kikikosekana kimoja bado mtu ataonekana na mapungufu, ana ulemavu, si ndio?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo sasa yeye alitoa ama aliweka, nilizungumza mwanzoni, aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Aliweka. Sasa mstari wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha. Umeona hicho Kiswahili? Kusudi la kuwaweka hawa hizi position tano ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwamba kanisa linapokuwa ili kulipata kanisa na kuliendesha ama kuliongoza linahitaji hizi huduma tano. Mtume anahitajika, nabii anahitajika, mwalimu anahitajika, mchungaji anahitajika, mwinjilisti anahitajika. Lengo la Mungu ni kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Okay.
Sasa tunakuja kwenye labda niingie kwenye, yani kwa ndani kidogo kuhusiana na swali la mtazamaji wetu. Anasema nani kiongozi wa mwenzake? Nature ya kazi zao majukumu yao inaweza kumuibua kiongozi hapo.
Okay.
Mtume ni mtu ambaye kazi zake zinaonekana pale tunapomtuma kwamba bwana, tunataka tukutume labda kule kwa Wasandawe, labda kule kwa Wafipa, kwa Wasukuma. Umeona hapo ndipo jukumu lake lina, kama kazi yake ama huduma ndani yake ni moja tu labda ya huo utume. Kuna mtu unaweza kukuta ndani yake ni mtume lakini bado ana kipawa kingine cha labda mwalimu anaweza akafundisha. Umeona? Lakini huyu mchungaji yeye kazi yake huwa ni kuliangalia kundi.
Okay.
Sasa ndani ya kundi ndo yumo huyo mtume, yumo mwinjilisti, yumo mwalimu, yumo na nabii. Kwa hiyo mwangalizi wa hawa wote ni mchungaji.
Okay.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu mtazamaji anataka kujua nani kiongozi, hiyo nature ama huo muonekano wa kazi zao unaweza ukaonyesha kabisa kwamba hapa nikifika tu kanisani nani anaweza kuonekana ni kiongozi wa wengine, ni nani? Ni mchungaji.
Mchungaji.
Lakini nitahadharishe mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume na mwalimu, hivi kwa mujibu wa neno la Mungu sio vyeo, hizi ni huduma.
Okay.
Kwa nini watu wanahoji hivi? Kwa sababu wamezoea kuona zile position za kidunia. Wanaona labda kwenye vyama, kwenye taasisi mbalimbali. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba tunapokuwa kanisani hivi sio vyeo. Ijapo kuna wachungaji wanajua kwamba uchungaji ni cheo. Ndio maana nataka akae pazuri.
Yes.
Yaani asipopewa kiti cha mbele amekwazika.
Anachunga kundi.
Anaweza ujue, anaweza akaja kanisani, kanisa ambalo sio la kwake. Umeona, akakuta labda pale mbele pamejaa. Sasa wasipomtoa mtu mwingine ili yeye akae pale, atakwazika.
Kabisa.
Umeona kwa nini? Sasa yule mtu ile sio huduma, tayari aishaibadilisha.
Hujatambua nafasi yangu kama mchungaji.
Ehe. Sasa hiyo inakuwa imekuwa cheo, sio huduma.
Ni huduma yenye cheo.
Kwa hiyo mchungaji ana nature ya uongozi kanisani.
Okay. Okay.
Ni mkubwa kwa
Nabii anaweza akawa mshirika tu kanisani, mtume anaweza akawa tu mshirika kanisani, lakini mchungaji anabaki kuwa mchungaji, analiongoza kundi.
kabisa kabisa. Yaani yeye ndo overseer kabisa.
Okay.
Akifika mtu ana neno, hawezi kumuuliza nabii wa kanisa, hawezi kumuuliza mtume wa kanisa. Atamuuliza mchungaji.
Okay.
Kwaya hapa zinaendeleaje, idara zinaendeleaje na nini.
Kwa mtazamaji huyu aliyeuliza swali kwa haraka haraka tu tumwambie kwamba kiongozi ni mchungaji, kwa jibu rahisi kabisa.
Kabisa.
Sawa, muda wetu umetutupa mkono mtazamaji, lakini tukushukuru sana wewe ambaye umetuma maswali yako, wewe ambaye maswali yako umeyatuma, hatujapata nafasi ya kuyasoma leo, tutayasoma kipindi kijacho, lakini endelea tu kutuma maswali yako kwa sababu tunapokea maswali mengi na tutakuwa tunajitahidi Kila siku kuendelea kuyajibu kama kadri ambavyo tunapata nafasi. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku. Nimpe nafasi mwalimu ya kukuaga, alafu ukihitaji kuzungumza na yeye, ushauri, kujifunza zaidi neno la Mungu pia yuko anapatikana. Unatamani pia kumualika kanisani kwa ajili ya semina, kuwafundisha watu. Kuna makanisa mengine na utaratibu wa vipindi vile vya maswali na majibu kwenye Bible study, wengine wanaita Sunday school asubuhi ile Jumapili.
Yeah.
Mwalimu yupo, unaweza ukawasiliana naye. Mwalimu, karibu, utaje namba yako alafu umuage mtazamaji, alafu mimi nitamalizana na mtazamaji.
Nikushukuru sana ndugu mtazamaji wa Habari Maalum TV. Nimekuwa nikisema mara zote kwamba ninyi ndio mnasababisha sisi kuwepo hapa. Unaona haya maswali ambayo tumeyapata ndio yametufanya tuwepo hapa darasani. Yasingekuwepo tungekosa cha kujibia. Kwa hiyo wewe una mchango mkubwa katika kuendesha vipindi vyetu. Nikukaribishe mara nyingine. Ukitaka kunipata mimi napatikana kwa namba ya Voda 0753 85 48 43. 0753 85 48 43. Kiukweli napatikana na ninapokea mialiko, niko tayari kuja kufundisha. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kama una vikundi, una madarasa, karibu sana.
Sawa, namba hiyo ya mwalimu inapita hapo chini ya screen yako, unaweza kuiona ukaiandika, na mara zote unaweza kuwasiliana naye tu kile ambacho amekizungumza hapa. Unatamani ufafanuzi zaidi pia unaweza ukafanya hivyo. Asante sana wewe ambaye unawasiliana na sisi, na nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyofuata kutoka hivi sasa. Lakini tu usisahau Jumatatu ijayo tutakuwa hapa tena na swali la kwanza ni kutoka kwa mtazamaji, nauliza kama ni sahihi kwa Mkristo kutumia energy drink. Mtazamaji anatamani kujua kama ni sahihi kwa Mkristo kutumia vile vinywaji vya kusisimua. Tutakutana hapa itakapofika Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku. Mimi naitwa Geoff Mulenga. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako na kututazama. Muda uchache ujao kutakuwa na vipindi vingine kutoka hapa kwetu Habari Maalum TV. Asante sana.